Kuna vitu unaweza ukakuta unafanya kwenye maisha kadiri ya Mungu alivyokuwezesha, kadiri ya Mungu uwezo aliokupa wewe ndani yako. Unajikuta unafanya labda automatic unafanya kwa sababu ndio wewe na Mungu amekuumba kwa huo pekee. Unafanya labda unaleta mabadiliko kwenye maisha ya watu, lakini hakuna mtu labda aliyekuja ku appreciate kusema kwamba aisee bwana, au ulini impact au ulileta mabadiliko kwenye maisha yangu kwa namna moja ama nyingine. Muda mwingine unaweza ukawa discouraged ukaona labda nachofanya sistahili kufanya, labda mbona watu hawaoni nachokifanya, kwa nini hawatambui? Yote tunakuwa tunawaza hayo, muda mwingine ni kwa ajili ya selfishness. Asili ya binadamu ni nini? Selfishness. Kwa maana tunakuwa tunataka kupata appreciation kwamba aisee, hongera umefanya hiki bwana, unajua. Niamini mimi, kitu unachokifanya ni kitu sahihi sana, hata kama watu watakuwa hawaja appreciate kwa namna moja ama nyingine, lakini kumbuka kwamba wewe unapanda mbegu na Mungu anajua unachokifanya, na Mungu anajua hiyo kitu aliyoweka ndani yako inavyoleta mabadiliko kwa watu wake ambao amewaumba. Kwa hiyo wewe usikate tamaa kwa lolote, lakini lazima muangalie Mungu yeye aliyekupa hiyo assignment. Je, ndani yako unapata amani? Muangalie aliyekupa hiyo assignment. Je, maelekezo yote unayafuata kutoka kwake? Mungu anakuambia nini wewe? Fanya yale yakupasao kufanya, na Mungu atakufungulia njia ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa tusijali kwa lolote, lakini tumwangalie Mungu ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu, ambaye yeye alitupa assignment ya kufanya kwenye dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.